Unaangalia Nitetee TV. Niko mkoa wa Mwanza, wilaya ya Magu, na eneo linajulikana kama Kahangala. Niko kwenye kaya ya mtoto mrembo kabisa, binti ambaye anateseka. Hebu tuambie historia yake, ilikuwaje? Hebu nihadithie ilikuwaje?
Huyu mtoto alizaliwa akiwa mzima na akatambaa vizuri. Ilipofika muda wa kutembea ndo akaanza kuonyesha dalili ya degedege, na alipelekwa hospitalini, alipelekwa hapa Kahangala, ikashindikana, tukatumwa kwenda Magu, tukaenda hospitalini Magu na tukakaa huko huko hospitalini. Hali yake haikuendelea kuwa nzuri vizuri, tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani, mtoto tukawa tunamtembeza kwa mazoezi, hakuendelea kuishi vizuri, ndo akafikia hii hatua, mikono ikakosa nguvu, kiwa wakunya ni hapo hapo ulipomweka ni hapo hapo, ndo ananyea hapo hapo, kula kwenyewe hadi mpaka umlishe.
Na wakati mmempeleka hospitali, mlimpeleka hospitali gani?
Hospitalini ya serikali.
Ipi?
Wilaya ya Magu.
Na mlishawahi kumpeleka hospitali kubwa?
Tulikomezea tu ni Magu hapo hapo basi, hatukuendelea tena.
Waliwaambiaje?
Hatukupewa majibu, hawakutuambia vizuri jinsi ya mtoto kipimo ambao alianza kuugua.
Na mliambiwa muwe mnamfanyia nini? Yaani muwe mnampa dawa gani?
Hatukuambiwa dawa yoyote.
Kwa hiyo hivi anaishije?
Anaishi hivyo hivyo tu kwa Mwenyezi Mungu.
Analala hapa, anashinda hapa, anakaa hapa, yaani maisha yake ni hapa.
Maisha yake analala sehemu inayotakiwa, tunalala naye tu kama mtoto, unaona. Na maisha yake ndo haya hayo unaoyaona. Kiivisha chakula uanze umlishe kwanza yeye, ndo ujue na wewe kula.
Na shida yake kubwa sasa hivi mnahitaji asaidiweje?
Shida yake kutembea kwenyewe hawezi, kwa kumnyanyua kitandani mpaka umnyanyue, kuoga kwenyewe mpaka umuoshe.
Ndiyo, lakini nasema mnataka asaidiwe nini?
Tunataka mtusaidie hapo kama nyie, na nguvu zetu tulishindwa jamani, tukaona ngoja na sisi tutembee kwa wenzetu.
Na kwenye dawa hizi za kienyeji mlishawahi kumpeleka kwa watu wangapi?
Kwenye dawa za kienyeji hatukumpeleka, tulimpeleka tu hospitalini, tukakomezea tu hospitalini.
Sasa leo tuko hapa sisi Nitetee, na kuna watu wanakutizama, wanataka kujua ni msaada gani mnaotaka kwa ajili ya huyu mtoto.
Kwa msaada tunaoutaka mtusaidie kama niwe kwa walemavu. Naona mimi hapa nilipo hapa sina kitu cha kumsaidia mtoto, maisha yangu ndo haya. Naona naishi kwa shida shida hivyo hivyo, ukikosa basi mnalala naye hivyo hivyo. Mungu kesho tena atakubariki tena atakuonyesha sehemu ya pa kuendea.
Basi mtazamaji wa Nitetee TV, tumemwacha mtoto huyu mikononi mwenu. Namba zake za simu ni hizo unazoziona zikipita hapo. Tunaomba umpigie simu uweze kumshauri kama wewe unajua kitu ambacho kinaweza kikafanyika mtoto huyu akapata tiba au akapata ahueni, kwa sababu anaonekana maskini, miguu yake mpaka imekomaa kwa sababu ya kujiburuza hapa chini. Tuko wilaya ya Magu na mtoto huyu tutaendelea kumtembelea kadri ya uwezo wetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo.
Lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Kwa majina naitwa Anita Goodluck, ni afisa maendeleo kata hii ya Kangala, wilaya ya Magu. Kupitia shughuli yangu kama kawaida, afisa maendeleo ya jamii, nakuwa natembelea jamii na kuangalia matatizo mbalimbali ya jamii. Nikakutana na hii hali ya huyu mtoto ambaye anaitwa Epi, ni mtoto ambaye ameugua siku nyingi. Kukutana na hii hali yake mbaya ya kujivuta chini kiliniumiza sana, ndio maana Daflora nikaamua kukupa hizi taarifa. Leo hii umekuja kumuona huyu mtoto na kumpa msaada.
Ninakushukuru sana. Ni hali niliyomkuta nayo mtoto hapo ndani, inaonekana sijui kama anapata matunzo mazuri. Nyie kama viongozi wa hapa, mnafanyaje ili kuhakikisha watoto walemavu kama hawa wanapata mahitaji ambayo ni ya muhimu na hawafichwi ndani? Kwa sababu huyu mtoto nikiangalia pale anapoketi mpaka pamechimbika shimo. Sijui nyie kama viongozi mnafanyaje?
Sisi kama viongozi tunachukua jukumu la kuja kuangalia hawa watoto. Baadaye tunatafuta utaratibu wa kuwapeleka kwenye vituo vya walemavu. Kwa wilaya Magu tuna kituo cha watoto pale Kitongosima ambacho kinasaidia watoto hawa kuwapa misaada mbalimbali, na hata watu kama nyie ambao mnadili sana na jamii, mnavyokuwa mnakuja kutoa misaada mbalimbali, tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Hatuwezi kumchukua kwa sababu wazazi wake wote wapo, wanaweza kumsaidia ingawa wanakosa mahitaji mbalimbali kama nguo, chakula na huduma nyingine ambazo unakuta zinakosekana, maana wazazi wao wanajishughulisha na swala zima la kilimo, wanategemea kilimo, kilimo ambacho ni kilimo cha msimu. Waweza kujikuta msimu huu wamelima, msimu huu hawajalima. Yeah.
Poleni sana, lakini tuna imani kwamba Mungu atamsaidia na watu wamemuona na wamesikia maombi kutoka kwa mzazi wake pamoja na wewe. Hii ni Nitetee TV.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.